Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake alituzindua, akatubainishia kwamba yeye yuko karibu sana na waja wake, na pia akatueleza kwamba sisi ni wajibu kwetu kumuomba yeye. Hatuna namna ya maisha ila ni kupitia kwake, tukamuomba tuongoze vizuri. Na akatuzindua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba anayo majina matukufu. Kwa majina hayo tuwe tunamuomba, tunamuita, tukimuomba kwa njia ya ibada, kumsifu, kumpenda na kuomba shida zetu kwa majina hayo. Pia Allah kwa mapenzi yake akatuzindua kwamba pindi tukiishi tukikosea, tukamwasi, turudi kwake yeye haraka sana, tutubu, na akatuahidi kwamba atapokea toba zetu, atapokea toba kwa waja wake hata wawe wamefanya madhambi kwa kiasi gani. Allah kwa mapenzi yake akaahidi hivyo, tumkimbilie, tumuombe msamaha na yeye atatupokea. Ya Allah, ni ukarimu ulioje wa kwako ya Rabbi. Allah ni msamehevu kiasi gani na anatupenda kiasi gani. Ndugu zangu, napenda niwazindue kitu. Ni majuzi tu hapa tumepata msiba mkubwa tu hapa Iringa. Tumefiwa na mwanaharakati mwenzetu, kipenzi chetu, mwanaharakati mkubwa sana, lakini alikuwa mwanaharakati kimya kimya. Watu wengi walikuwa hawajui hivyo kwamba ni mwanaharakati katika dini hii. Wanamjua ni mmoja tu katika familia ya Asas, lakini wanaharakati wenzake katika dini wanamjua kama ni mwanaharakati wa zamani, mwanaharakati mkubwa, lakini kimya kimya. Amefanya kazi nyingi sana za dini kimya kimya. Hatuna cha kusema ila ni kusema yale yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ighfir lahu walana wa walidina jamia, amina rabbi. Ndugu zangu, nimependa kumtaja niwazindue kwa manufaa yetu ya dunia yetu na akhera yetu kwamba mauti hayachagui. Mauti hayachagui. Pale mtu alipopangiwa ndio hapo hapo, hakuna kuakhirishwa. Maana yake ni kwamba hili litusaidie tuweke katika akili zetu, tukumbuke mauti, kwani kuyaweka mauti katika mizani za maisha yetu ndiyo tutaishi maisha ya sawasawa. Kila tukiweka mauti katika kumbukumbu zetu, basi mizani zetu za maisha tutaziweka vizuri, kwa sababu kila wakati utakumbuka, naweza nikachukuliwa wakati wowote. Je, nichukuliwe katika hali gani? Na tuwe mara kwa mara tunamuomba Allah husnul khatima, mwisho mwema. Kila wakati huwa unamuomba Allah akupe mwisho mwema, yani tumuombe Allah mara kwa mara atupe mwisho mwema. Imekuja katika hadithi aliyoisimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu, imepokewa na Imamu Ahmad, hadithi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, wa idha arada Allahu bi'abdin khairan ista'malahu qabla mautihi, na Allah anapompendelea mja wake kheri humpa utumishi kabla ya kufa kwake, anamfanya agent wake, anamtuma mambo fulani katika jamii kabla ya kufa kwake huyu mtu. Fayuwaffiqahu li'amalin salih thumma yaqbidhuhu alayhi, humpa taufiki akafanya mambo mazuri, halafu akamchukua akiwa katika hali hiyo. Tunataraji ndugu zangu kwamba ndugu yetu Allah alimpa taufiki hiyo, naye akawa amemfanya naye ni agent wa kusimamia mambo ya umma, mambo ya da'wa, pamoja na kufanya shughuli zake alizoagizwa na Allah za kusali na kufunga na nyinginezo na kuhiji. Alikuwa amehiji mwaka jana tu au mwaka juzi kama sikosei, hizi za kwake, lakini alimpa wakala vile vile, akampa taufiki ya kusimamia mambo ya umma, lakini kimya kimya. Hili neno kimya kimya nalirudia sana. Hakuna wengi wanaomjua kwa nje kwamba huyu alikuwa ni mwanaharakati katika dini, lakini wale waliokuwa naye katika mstari wa kufanya hizo harakati wanamjua kama alikuwa ni mwanaharakati katika dini. Tunataraji Allah alimpa taufiki ya kufanya hivyo, na tunamwomba Allah ampokee yeye na atupokee sisi na atupe taufiki na sisi kusimamia dini kama alivyofanya. Allahumma amin ya Rabb. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul A'raf aya 56, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala msifanye uharibifu katika nchi baada ya kuwa Allah ameitengeneza kwa kutuma mitume. Wad'uuhu khawfan wa tamaa, na muwe mnamuita Allah, mnamuomba na mnamwabudu mkiwa mnamuogopa na mnatarajia mazuri kwake, mnatamani mazuri kwake. Mnamuomba, mnamwabudu kwa kumwogopa na kwa kutamani mazuri kwake, manake kwa kumpenda. Pigia mstari neno linalofuata, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma za Allah ziko karibu sana kwa wale waja wake ambao wamemwabudu yeye kama wanamuona na wakawa wema kwa viumbe. Wamemwabudu Allah kama wanamuona na wakawa wema kwa viumbe. Na ndugu yetu huyu alikuwa na sifa hizo pia, ni mwema kwa viumbe wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-Hajj aya 77, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu, enyi nyinyi mlioamini rukuuni na msujudu, manake mnaswali. Hizi zote ni kwa faida yako wewe na muumba wako. Unarukuu, unajisogeza kwa muumba wako. Unasujudu, unajisogeza kwa muumba wako. Pigia mstari neno la mwisho, waf'alul khaira la'allakum tuflihun, na mfanye kheri. Mfanye kheri manake hizi zako wewe na viumbe wenzako katika dunia. Mkifanya hivyo, la'allakum tuflihuna, huenda mkafaulu. Tuwe na sisi wanaharakati kimya kimya, kila mmoja awe hivyo, ajitume. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun, na mfanye kheri huenda mkafaulu. Kusujudu na kurukuu alikutuagiza Allah, nyinyi mlioamini, hizi ni zako wewe na muumba wako. Umesujudu, umejisogeza, umekuwa mtiifu. Waf'alul khaira, na mfanye kheri, la'allakum tuflihun, huenda mkawa ni wenye kufaulu. Imepokewa kwa Ibn Umar, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, anasema hivi: ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu anayependeza sana kwa Allah ni yule anayetoa manufaa sana kwa watu, anayetoa huduma kwa watu. Subhanallah, sio anayeswali sana, anayefunga sana, iza kwako wewe na Allah. Mtu anayependeza sana kwa Allah, anfa'uhum linnas, ni yule anayetoa huduma, manufaa kwa watu. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah, na amali inayopendeza sana kwa Allah, amali inayopendeza sana kwa Allah, sururu yudkhiluhu ala muslim au tudkhiluhu ala muslim, ni ile furaha mtu ambayo ataiingiza kwa ndugu yake. Ameingiza furaha hiyo kwa ndugu yake Muislamu, amemuingizia mtu furaha, ametingwa mtu akamfikishia furaha. Au yakshifa anhu kurba, au akamuondolea tatizo. Hapa sio swala, sio kufunga, sio kuhiji, akaondoa tatizo katika umma. Au yaqdhi anhu dainan, au yaqdhi anhu dainan, au akamlipia deni. Alimkuta ametatizika na deni, akamlipia. Hayo ni katika matendo anayopenda sana Allah subhanahu wa ta'ala. Au tatruda anhu ju'an, au kaifukuza njaa kwa mtu kwa namna yote ile. Ilikuwa ni njaa ya siku hiyo, ukampa huduma fulani, au ukamuona ana tatizo huyu anahitaji huduma endelevu, ukampa. Hana kazi, hana shughuli, utamuongoza lipi limsaidie? Haya ni katika matendo ambayo yataondoa njaa kwa mtu, yanayopendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio swala, sio kufunga. Kufunga na kuswali unajisogeza kwa Allah kukuona mnyenyekevu. Yatakampendeza sana yametajwa ni haya ambayo yanahusiana na viumbe wa Allah, muamala wetu katika jamii. Mtume akaendelea kusema akasema, wala an amshi maa akhi li fi hajatin, na lau kama mimi nikatembea na ndugu yangu kwa ajili ya kukidhi haja yake, ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjidi shahran, hilo la kwenda kumtatulia tatizo lake linapendeza kwangu kuliko mi kukaa itikafu mwezi katika msikiti ule wa Madina. Kukaa itikafu mwezi mzima kwa ajili ya Allah na kutatua tatizo la mtu. Hili Mtume anasema hili kutatua tatizo la mtu hili lingependeza sana kuliko hivi, kuliko mi kukaa itikafu mwezi mzima. Ndugu zangu, nimependa kumzungumza kidogo mwanaharakati huyo ambaye alikuwa hajulikani, lakini ni mwanaharakati kimya kimya. Sifa hizi tulizozitaja zote alikuwa nazo. Mwenyezi Mungu ampokee yeye na atupokee sote na atupe na sisi mwisho mwema. Kuna wakati alikuwa anatenga muda, ikaonekana kama vile anafanya jaula tu, anatembea na familia yake, lakini matembezi hayo yatampeleka azunguke mpaka aishie kwenye msikiti fulani magharibi, mbali huko, aswali huko huko.
Alafu aangalie katika msikiti huo kuna nini, kunasumbua nini, kuna jambo gani la kijamii, alafu mara moja tu limetekelezwa. Siku moja alinihadithia kwa namna fulani kama amepotea, eti amepotea hapa mjini hapa, kapotea, kazunguka, amepotea, lakini mwisho wa mazungumzo namsikiliza tu, ameishia kwenye msikiti fulani, akaswali magharibi huko kwa kupotea. Nikasema ni ile ile kimya kimya, akaishia kwenye msikiti huo kimya kimya, amepotea. Maana yake ni kutatua nini lililopo. Kwa hiyo haya ni mambo nimependa kuzungumza. Mungu anajua habari zake na atampokea, tunamwombea dua kwa sababu ni mashahidi wa Allah, lakini lengo ni kuzinduana katika yale ambayo na sisi tunayaweza. Haya ni mambo yanayomsogeza mtu sana kwa Allah, kushinda swala zake, kushinda kufunga kwake, mambo ya kijamii. Al-Hasan al-Basri anasema rahmatullahi alayhi, wallahi, anaapa tena, wallahi la an aqdhiya limri'in muslimin haja, kama mimi ningetatua tatizo la Muislamu mmoja tu, shida yake nikaitatua, ahabbu ilayya min an usalli alfa rakaa, hilo linapendeza kuliko mimi ningeingia msikitini nikaswali rakaa 1000 za sunna, tatawu, kujisogeza kwa Allah. Hii nini wana wenzetu walivyoona, hao wana harakati waliotangulia waja wema waliona sura hiyo. Tatizo hakujadili aina ya haja, shida fulani tu ya mja akaisimamia hiyo, anaona ni bora kwake kuliko kuswali rakaa 100. Kuna misemo ya kimjini inasema jeshi la mtu mmoja, semo kama hivi, jeshi la mtu mmoja. Huu msemo huu wa jeshi la mtu mmoja Allah pia aliuzungumza kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Alimzungumza Nabii Ibrahim, kana umma. Ibrahimu mmoja aliitwa umma, umma mzima. Kwa nini umma mzima? Yale mambo yanayohitajika kufanywa na umma anayafanya moja moja kwa mtu, hapa pale pale pale. Ndivyo Ibrahimu alivyokuwa. Kwa msemo kama huu, ndugu yetu huyu pia alikuwa ni jeshi la mtu mmoja, na sisi pia tunaweza. Allah atupe taufiki ya kufanya hivyo, ampokee yeye na sisi pia atupe mwisho mwema, tuwe tumefanya mpaka mwisho wetu. Allahumma ighfir lahu warhamhu, amin ya rabb. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'na bi sunnati nabiyhi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ibn Umar radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Mtume anasema yule ambaye atakuwa kwenye kushiriki tatizo la ndugu yake, haja ya ndugu yake kuitatua, Allah yuko kwenye kutatua haja yake, kushiriki kuifanyia haja yake. Na Allah akisema mimi niko kwenye haja yako, mimi naitatua haja, kesi imekwisha. Kwa hiyo Allah ameunganisha, mimi nitatue tatizo lako, fanya, tatua matatizo ya ndugu zako. Hakusema ili nitatue matatizo yako we njoo usujudu sana. Subhanallah, kusujudu kunatakiwa, sio kama napinga vitu hivyo. Ndio njia pekee ya kukusogeza kwa Allah na uweze kumuomba akuweke kwenye msimamo. Ukitoka hapo, jali mambo ya umma. Abu Huraira naye akaizungumza hadithi aliyoipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyo na sura hii, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi, Allah siku zote yuko kwenye kumsaidia mja pindi mja anapotoa msaada kwa ndugu yake. Allah atujalie kuwa katika hawa. Ndugu zangu, Niliposema kwamba sote tunaweza mambo fulani fulani na mtu kuwa jeshi wakati wowote, nataka niwapigie mfano hai ulitukuta siku moja hapa madrasa yetu. Madrasa yetu siku moja wanafunzi walishambuliwa na nyuki. Nyuki wakawashambulia kikweli kweli. Palitokea watu, na hasa mmoja alitokea mmoja, wengine wote walikuwa wameshiriki kamilifu, kila mmoja kwa namna yake. Nataka kuwapigia mfano wa huyu tu mmoja. Alikuja kijana mmoja akatoa huduma za vijana, kuwahudumia, kuwatoa miba, akishirikiana na sisi, miba ya nyuki ile, misumari ile, mpaka amesahau kama na yeye pia ameumwa na nyuki. Kumbe na yeye wamemuuma, ana ya kwake kibao. Kwanza ametingwa na watoto pale, toa watoto, tunashirikiana mpango moja kwa moja huku huku mpaka mwisho. Bwana, kumbe na yeye imejaa tele. Aimo bwana. Tunamtoa na yeye ile misumari ya nyuki ile imemjaa tele na yeye. Hizi ni huduma za jamii. Tumepigia mfano wa moja tu katika hizo. Ziko nyingi, mtu unaweza ukafanya ukasahau, ukaona kitu kidogo, kumbe umefanya jambo kubwa. Mtoto kama yule aliyekuwa amejaa misumari ya nyuki, ameumwa na nyuki zaidi ya 40 au pengine wasiajabu wanafika 100 wamemuuma. Maana inaonekana meupe kila pahali. Kama ingesahau, haikuangaliwa kwa muda ile kiasi cha nusu saa tu, huwa inasababisha kupoteza uhai. Lakini chap chap tu, kumbe na yule bwana naye anaya kwake imemjaa. Jamani, tuangalie mambo ya umma kwa kila lile unaloliweza kuwa jeshi kwenye hilo fanya. Allah atuwezeshe kufanya mambo ya umma ili wote tushikamane, tuwe ni kama tulivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kusaidiana. Na tunaweza, na wala tusitafute nani anatuangalia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatosha kutuangalia yeye. Surat At-Tauba, Allah anasema aya 105, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qul i'malu, sema Mtume, waambie umma, i'malu, fanyeni kazi, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, Allah ataona kazi zenu mlizofanya na mtume ataona, wal mu'minuna, na waumini wataona, wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada, na mtarudishwa kwa yule mjuzi wa mambo yenye kuonekana na yaliyojificha. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakuja kukupeni habari yale mliokuwa mkiyafanya. Wametajwa na waumini wataona, ni mashahidi waumini. Wewe usitake wanione, wewe fanya, wanaona, watakuwa ni mashahidi wa Allah. Ndio inakuja kuwa umeshaondoka, mtu ameona jeneza anasema kama walivyosema wakati wa Mtume, wajabat. Huyu anasema huyu mtu alifanya mazuri mazuri mazuri, Mtume akasema wajabat, pepo imethibiti kwake huyu mtu. Kwa nini ya Rasulullah umesema hivi? Manake nyinyi mashahidi wa Allah katika dunia. Allah atujalie kuwa ni mashahidi wazuri, na atujalie atupokee amali zetu, na atujalie atupe taufiki ya kututuma mambo mazuri tuyafanye, na atuhitimishe kwa hayo. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamkumullah.